Naam, jina langu ni Abdallah Hassan Mlanzi, nipo kata ya Ilala ambapo kuna mkutano na mgeni rasmi ni naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi Chilo anayesimamia muungano na mazingira, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Uzini. Basi bila kupoteza muda, huyu hapa Mheshimiwa naibu waziri.
Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata hii ya Ilala, Mheshimiwa diwani ama waheshimiwa madiwani mliokuwepo hapa wa kata zenu ama mnaotoka kwenye wadi zenu, pamoja na wale wa viti maalum, viongozi mbalimbali mliokuwepo hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kabla ya yote nichukue fursa hii niungane na wenzangu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini pia nichukue fursa hii niwashukuru nyinyi nyote kwa kuja kwa wingi katika kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu ama kuja kuhudhuria kwenye hafla hii, tukiwa tuna imani kwamba chama chetu uhai wake ni wanachama, na sio wanachama tu, lakini chama chetu uhai wake ni wanachama walio hai. Na hapa nataka nichukue fursa hii niwapongeze sana jumuiya ya wazazi kata hii ya Ilala, mnafanya kazi nzuri. Mwenyekiti, mnafanya kazi nzuri, lakini na katibu mnafanya kazi nzuri, na wengine mnafanya kazi nzuri. Waheshimiwa viongozi, viongozi waliokuja hapa wamezungumza mambo mengi sana, lakini na mimi nataka nizungumze na mie mawili matatu. Kwanza kabla ya yote ni umoja na ushirikiano tulio nao tuuendeleze. Kitu kimoja ambacho nimejifunza kwenye kata hii, nimejifunza kwenye wilaya hii, nimejifunza kwenye Chama cha Mapinduzi, na matokeo yake ninayaona mwisho wa mwaka kwenye uchaguzi, ni umoja na mashirikiano tulio nayo. Tuendelee kushirikiana. Sifa na moja miongoni mwa kazi kubwa tunayotakiwa kuifanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kuondosha mgawanyiko na kuleta ushirikiano, umoja na upendo miongoni mwetu. Hapo tutasonga mbele na tutafika mbali na chama chetu. Kwa hiyo hili la umoja na mashirikiano nimeliona hapa. Changamoto iliyokuwepo bado kwenye chama chetu, kuna makovu makovu, kuna makando makando, bado yapo yanayosababishwa na uchaguzi tangu ule wa wabunge na wawakilishi, upo ule uliosababishwa na madiwani tangu uchaguzi ule, upo ambao bado wa chama juzi uchaguzi tuliomaliza, bado kuna watu wana yao katika nafsi zao. Tuyaondosheni, tujenge chama, tuweze kushinda kwa kishindo. Nchi hii haitaweza kuenda mbele, haitaweza kusonga bila ya kuwa chini ya dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine haviwezi kuipeleka mbele nchi hii. Ndugu zangu, hatutaweza kuelekea kwenye uchaguzi wa aina yoyote na tukashinda vizuri kama chama hichi hatutakuwa kitu kimoja, hatutapendana. Nachotaka kukizungumza hapa, vijana wa Chama cha Mapinduzi, kina mama, wazazi, jimbo hili lina mbunge na mbunge wa jimbo hili anafanya kazi kubwa. Mimi kazi yangu, unajua, moja miongoni mwa kazi kubwa niliyo nayo ni kufuatilia utekelezaji. Kwanza mimi mwenyewe na baadhi ya wabunge wenzangu. Tuachieni wabunge, madiwani wafanye kazi zao. Mwisho wa siku tusije tukawalaumu tukawaambia hamkufanya utekelezaji wa ilani, kumbe kwa sababu tulikuwa tunawafanyia rafu kwenye majimbo yao na maeneo yao. Na waombeni sana wale wote ambao wana nia ama wanataka kuchukua fomu za kugombea wasubiri wakati ufike. Nazungumza haya, sizungumzi kama naibu waziri wala sizungumzi kama mbunge ikawa na mimi najipigia debe jimboni kwangu, lakini nazungumza kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Wakati ukifika, chama kitatoa maelekezo, watu waende wakachukue fomu waombe. Chama hichi ni chama cha kila mtu. Majimbo haya hakuna mwenye hatimiliki, kila mtu ana haki ya kugombea. Lakini ikitokezea mbunge, diwani, mwakilishi anafanya kazi nzuri, mpeni nafasi afanye kazi yake. Maana sasa mwisho wa siku utakuja tu kule kwenye neki. Ukiletwa kwenye neki una fomu imeambatanishwa na kamati ya maadili, walikusweka huko. Sisi hatupati tabu, tunaziamini kamati za maadili, zimeshakuwa mamlaka. Mida walifikishwa maadili kwa sababu ya utovu wa nidhamu, Weka pembeni, tafuta mwingine afanye kazi. Kwa naombeni sana, tuende tukaunge mkono juhudi za mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri na kazi kubwa. Leo nimepitishwa katika maeneo haya, hasa katika kata hii, nimeonyeshwa barabara ambazo amezisimamia na amezijenga mheshimiwa mbunge. Leo kuna miradi ya maji, maji yanapatikana kwa sababu ya mbunge huyu. Kuna umoja, ushirikiano kwa sababu ya mbunge huyu Mheshimiwa Zungu. Twendeni tukampe ushirikiano, afanye kazi yake nzuri, tumpongeze, piga makofi kwa mheshimiwa mbunge. Jumuiya ya wazazi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake na Chama cha Mapinduzi. Mama anafanya kazi kubwa. Leo mama ametandika madarasa ya Uviko Tanzania nzima, mpaka Zanzibar, mpaka jimboni kwangu yamefika. Leo Mama Samia ameleta miradi ya maji tangu mijini mpaka vijijini, kazi kubwa ya Mama Samia. Leo umeme umetoka tangu mijini mpaka vijijini, kazi kubwa ya Mama Samia. Barabara zimetandikwa vizuri kuanzia bara mpaka Zanzibar, mijini mpaka vijijini, kazi kubwa ya Mama Samia. Ulinzi na usalama umetawala nchi yetu, ina amani, kazi kubwa ya Mama Samia. Leo mazingira yetu kwa ujumla yameimarika, kazi kubwa ya Mama Samia. Lakini leo muungano wetu tunapendana. Jimboni kwangu kule mimi nina asilimia kubwa ya watu wa bara kuliko hata watu wa pale Zanzibar. Ni kwa sababu ya muungano wetu na kwa sababu tulikubali wenyewe kukaa pamoja na tunashirikiana. Mama Samia oye! Watu wengi walisema miradi hii sasa itakwenda kufa. Hakuna mradi hata mmoja uliosimama. Tunaiona miradi ya SGR inamalizia. Tunaona mradi ule wa Bwana wa Nyerere unaendelea vizuri na karibu utamalizika, utaanza kunufaika. Tunaona miradi ya madaraja, miradi ya majengo, miradi ya mashule, ya maafya na barabara inaendelea na imezidi kuimarika kwa sababu kazi kubwa anayoifanya Mama Samia. Sisi wajibu wetu na kazi yetu kama viongozi, kama wananchi, ni kuunga mkono na kumpa moyo na kumtia imani Mama Samia.
Akiwa anafurahi pale na hao wacheza ngoma pale. Hivi ndivyo Mheshimiwa Naibu Waziri anapomaliza, lakini pia anamsikiliza mlemavu tena kwa heshima na nidhamu na uchamungu wa hali ya juu kabisa. Ama hakika Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi Chilo anaonesha kabisa kuwa ni mtu wa Mungu kwa jinsi anavyomsikiliza mlemavu kwa unyenyekevu kabisa na sura ya kibinadamu, akionesha kumuelewa kabisa kile ambacho anakizungumza. Hii kwa kweli inaonesha ni jinsi gani Chama cha Mapinduzi kilivyo na viongozi ambao kimsingi ni wasikivu. Basi anawaaga hapa wana CCM na ndo anatoka katika eneo hili na kuelekea katika majukumu mengine.
Haya, asante.
Nami pia sina la ziada kutoka hapa katika kata ya Ilala. Ni mimi Abdallah Hassan Mlanzi, Dula Japanese au Dula Japan, nikikuaga kwa heri.